Mipango yoyote, mbinu zako zote, bila Yesu ni bure. Ungetamani kuwa na Yesu, ungetamani kufanya kazi ya Mungu, usiwe mtu wa kusukuma sukuma, mwache yeye mwenyewe. Yeye huwa anapanguza machozi. Amen. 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 Sijui ninasikia ndani mwangu kuna sauti moja inaniambia, sijui kuna baadhi hapa watu wagonjwa. Amen. Ya, na sauti inanijia sana, inaambia kuna watu wagonjwa ambao labda wanahitaji msaada. Mchungaji, kama utaniruhusu fanye maandalizi ya maombi. Kama uko hapa unahitaji msaada wa maombi juu ya ugonjwa, sikwambii kitu kingine, nakwambia juu ya ugonjwa. Amen. Ndio nasema kama uko hapa nasikia zaidi.
Wakati mwingine tunapitia magumu, tunaimarishwa. Maisha yetu hata yawe na mateso, tunakaza mwendo. Wakati mwingine tunapitia magumu, tunaimarishwa. Maisha yetu hata yawe na mateso, tunakaza mwendo.
Watumishi wa Mungu.
Tukitikiswa wala hatutikisiki, tukikanyagwa wala hatupondeki, tukitikiswa wala hatutikisiki, tukikanyagwa wala hatupondeki.
Oh, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya.
Usiku hata uwe mrefu, lazima kutakucha. Meli yetu ikisongwa na mawimbi, dereva Yesu yupo.
Ndani ya Yesu nimetulia, nimeokoka,
Usiku hata uwe mrefu, lazima kutakucha. Meli yetu ikisongwa na mawimbi, dereva Yesu yupo.
nimetulia kweli ndani ya Yesu, nimetulia, nimeokoka.
Shujaa ni mtu asiyerudi nyuma, shujaa haogopi atakayompata. Shujaa ni mtu asiyerudi nyuma, shujaa haogopi atakayopata.
Usiku hakuna magonjwa, Yesu, hakuna vitisho, wala hakuna upeo,
Wala tukimezwa, wala haiwezekani. Mtetezi Yesu anatushindia.
amina.
Mtetezi Yesu
Mbinguni hakuna magonjwa,
anatushindia.
Kwenye mto wa damu ya Yesu nimeogelea, nimeokoka.
Kufuru Mungu, Ayubu hakutenda dhambi. Mfano mwingine ni Shedraki, Meshaki na Abednego, walitupwa kwenye tanuru la moto, lakini hawakuteketea.
Kwa yeyote ambaye yuko hapa wakati tunaimba wimbo huu, ulikuwa kusema kuokoka, sema umeponyeshwa. Haleluya, haleluya, haleluya!
Danieli katika tundu la simba alitoka salama.
Nimeogelea kwenye mto wa damu ya Yesu, nimeogelea, nimeponyeshwa.
Yohana kwenye pipa la mafuta alitoka salama. Danieli katika tundu la simba alitoka salama.
Oh, nimeogelea kwenye mto wa damu ya Yesu, nimeogelea, nimeponyeshwa.
Yohana kwenye pipa la mafuta alitoka salama.
Mchungaji, samahani, simama mtumishi wa Mungu. Oh, haleluya, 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 haleluya!
Unaweza, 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 Mwokozi.
Katika jina la Yesu. Baba, Bwana, umetuma neno lako na neno lako lina nguvu.
Unaweza, Mungu.
Kama vile alivyosema, watu wanarudi nyuma. Hii nchi, ugonjwa wa hii nchi Marekani leo ni kurudisha watu nyuma kiroho. Makanisa ni machache sana ambayo yanafunguliwa, ni mengi sana ambayo yanafungwa. Mahali palipokuwa kanisa leo pamekuwa ni bar ama imekuwa salle de cinema. Kanisa chache sana zinafunguliwa Marekani. Watu wanajisikia wanajitosheleza, hawahitaji tena Mungu. Anafikiri ana kila kitu, kwa nini anahitaji Mungu? Na kwa sababu hiyo kanisa zinafungwa. Lakini sisi hatumwabudu Mungu kwa ajili ya mali. Tunamwabudu Mungu kwa sababu ni baba yetu. Vyote tulivyo navyo ni vyake, na sisi ni watu wake, na ndio maana tunamwabudu Mungu. Napenda tuombe kwamba Mungu atupatie moyo wa kumjua yeye ndiyo baba yetu, na tukomboe muda tumtumikie. Hivi vyote vitu hakuna mwenye atazikwa navyo. Tusimame imara katika kiroho, katika kumtumikia Mungu. Watu wamekuwa dhaifu, lakini unaweza kukaa chini hapa, ila kazini utakaa wima muda wa saa 8. Unafika hapo ambilia usimame, unachoka. Lakini kazini ukiambiwa usimame, wakikuta unakaa chini, unaenda nyumbani. Lakini huyu Mungu ambaye anakupatia neema ya kumwabudu na kumsifu na kukupa zile nguvu za kwenda kazini, unafika kanisani unachoka. Napenda tuombe Mungu. Mtumishi utakuja tena kupaza sauti kwa ajili ya kuombea magonjwa ya kiroho, kwamba Mungu atujaze nguvu kama alivyojaza wale watu 120 waliokuwa katika chumba cha juu, wakajazwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Hawakuwa stope, waliendelea kufanya kazi na kanisa likapandwa na kanisa likaongezeka duniani kote. Na sisi tusimame katika wakati wetu. Njoo tafadhali tuombe hiyo.
Wakati mchungaji ananiambia ya kuomba, nataka nikuambie dada yangu, mama yangu, kaka yangu, mtumishi mwenzangu, kama una mtu yoyote ndani ya moyo wako aliyekukosea, umsamehe. Kusamea kunafungua. Kama kuna mtu yoyote aliyekukosea, umsamehe. Wakati napokuwa nasema hivi, fikiria, angalia nani aliyekukosea. Labda alikufanyia mambo mabaya kweli, ilikuwa ni chukizo kweli, lakini nakwambia leo ni siku ya Pentekoste, msamehe. Unamjua, mimi simjui, unamjua, lakini kuna ule ambaye anajua zaidi, anajua siri zote. Labda una mtu ambaye unaye, kabla ya kuomba, anza kumwombea, mwambie Bwana, nimemsamea fulani, nimemsamea ndugu yangu fulani, alinifanyia vibaya. Kama ni mtoto msamehe, mwambie Bwana, nataka leo hii unifungue, nisamehe. Sababu Biblia inasema pasipo wewe kusamehe hautasamehewa na wewe. Haleluya, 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 haleluya. Baba, katika jina la Yesu Kristo, wewe ni Mungu mwaminifu, hakuna aliye kama wewe Bwana. Wewe unaitwa na kuitika, wewe unajua hata kuhesabu nywele kichwani mwa kila mmoja. Bwana, ni wewe ambaye mtumishi wako Musa alikulilia katika Zaburi ya 90 mstari wa 12 akasema, Bwana nifundishe kuhesabu siku zangu za kuishi, ili Bwana nipate hekima. Naombea dada na kaka, naombea kila mmoja ndani ya kanisa ambaye Bwana anahitaji kufunguliwa kiroho. Bwana, kuna wengi walio ndani ya magereza za kiroho, ninakwenda kuwaombea wakati kama huu. Naombea Bwana wafunguliwe katika jina la Yesu. Yeyote aliye ndani ya vifungo vya roho, katika jina la Yesu afunguliwe. Fungua kanisa lako Bwana, leta uamsho katika jina la Yesu Kristo. Mungu ubadilike. Mahali kulipokuwa misukosuko, mahali kulipokuwa matatizo, shida na mambo mengine, Bwana, ni wewe tu. Leta upatanishe Yesu, patanisha familia, patanisha mama na baba, patanisha watoto na baba, patanisha kanisa lako ili tuwe pamoja. Kwa siku ya leo ndiyo siku watumishi wako, mitume wako walikuwa pamoja na kwa umoja, na ukashuka ukatenda, Roho Mungu akaonekana. Bwana anasema asante. Onekana ndani ya kanisa Yesu. Haleluya, haleluya. Gusa mama na baba, karama na vipawa mbalimbali vya kiroho vionekane juu ya utukufu wa jina lako ndani ya maisha ya kila mmoja katika jina la Yesu, sababu tupo siku na siku hiyo inakuja ambao utauliza kila mtu taji, utauliza kila mtu kazi aliyokutendea. Sijui mama atasimama atasemaje kwa, lakini matakwa na nia ya roho yangu ni kwamba Bwana asimame na ajipige kwa furaha, aseme kwamba Bwana, kazi ulionipa nilikufanyizia, Bwana ulivyonituma nilienda, Bwana ulivyoniamrisha nilitenda. Bwana, tii wewe, kanisa lako likutii. Acha Bwana ufungue waliofungwa, ufungue Bwana, na utukufu na sifa zote ziendelee kukurejelea wewe. Wewe ni Mungu wa ajabu, wewe ni Mungu wa ajabu, wewe ni Mungu wa miujiza. Onekana Bwana, onekana Yesu, onekana kimbilio. Na kushukuru sababu wewe ni mwema, hakuna aliye kama wewe. Endelea kuongoza na kutawala katika jina lililo safi na takatifu la Yesu Kristo aliye Bwana na Mkombozi wetu. Amen.
Naweza kukaa tafadhali. Bwana Yesu asifiwe sana. Niliongea na msimamizi akasema hapana, mchungaji malizia hiyo. Ndio anakuja tafadhali. Mtumishi ambaye ametuhubiri hapa anatoka San Antonio. Nafikiri anahitaji mafuta ya kurudi. Unajua mafuta ambayo tunatumia siku hizi essence hapana. Lakini nafikiri wengi watafunga masura. Lakini kila mara mimi nakuwa na furaha ninaposikia watu wanapenda kubariki watu wengine. Kwangu ni baraka. Lakini usikuwe na wivu. Wakati utaona watu wamoja wamekuwa milionere hapa, usipate wivu kwa sababu Mungu ni mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema tusichoke katika kutenda mema. Tusichoke. Hiyo si Biblia inasema. Sio mimi niliyeandika pale. Na nasema tutalipwa. Tusipofanya nini? Tusipodumia roho. Mtumishi wa Mungu ametuambia, sio neno langu, neno la Mungu. Tunakumbushiwa tu kwamba tukomboe muda. Hata mali zetu tunahitaji kukomboa nazo. Kuna pesa nyingi tunatumikisha vitu vya bure, vitu visivyokuwa na faida. Hakuna kitu kizuri kama vile kumtumikia Mungu na vyote tulivyo navyo. Bwana Yesu asifiwe. Ni mafuta tu ya kumrudisha, na akifika kule ajue kwamba alikuwa hapa kwenye Bethesda kwenye wa milionere wako. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni kanisa wa milionere. Mimi nina yangu 20. Nilimwambia kiongozi wa vijana yuko wapi? Ndugu Kiza. Alishaondoka. Au anakuja umalize hii kazi. Wewe ndio utasimamia hii. Kuja umalizie. Sikupenda vijana wafanye kazi wao wenyewe kwa sababu wengine wanasema pasa kwa nini aliachia vijana? Vijana wanaweza kufanya hii kazi na kumaliza. Lakini napenda sisi wote participate. Aliye na kidogo tulete ili mtumishi wa Mungu ajue kwamba alitembelea wa milionere wa Fort Worth. Nasema wa milionere hivi kwa sababu ninajua jinsi Mungu anawabariki. Haleluya. Haleluya. Karibuni tulete tafadhali. Njoo bwana, uendelee. Kisha utampatia mzee. Tuendeshe shughuli. Karibuni, naona mama pale, mama Aisha kwa na kidogo. Karibuni. Karibuni tena.
Kidogo kidogo. Asante, asante, asante papa. Karibu, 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 karibu. Malizie, malizie. Karibu, karibu, karibu.
Moto moto dato tukile batonziki bashie bana.
Hii hapa tunaweka kwa mulete, mulete, mulete.
Karibu, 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 karibu.
Kijana.
Asante mama, asante, asante, asante. Matajiri wa Yesu, tulete pesa za Yesu. Pesa ni za Bwana, tulete. Asante, asante.
Moto, moto, moto. Eneno si mwana.